Wa DTV, leo tumefika eneo la ujenzi huku kwa kina Mama Zawadi, lakini kama unavyoona hali ya ujenzi, mara kwanza tulivyokuja mara mwisho walikuwa wameishia hapa, lakini tumepigwa kozi moja, mbili, tatu, nne. Kwa kumepigwa kozi nne, lakini kama unaona muonekano wa nyumba sasa hivi sasa inaanza kuonekana ni sehemu gani hasa nyumba ilipofikia. Lakini ukicheki hapa ndani ni kuingize nikuoneshe partition ambazo wamezigawa. Hapa itakuwa ni mlango mkubwa wa kuingilia, ambapo hapa patakuwa ni sebleni. Lakini kama unaona sehemu ya madirisha tayari wameshaigawa hii sehemu ya madirisha hii hapa nzuri tu wameigawa. Lakini ukiangalia pia kuna dirisha lingine liko hapo, kwa maana hiki chumba sebule itakuwa na madirisha haya mawili. Ukiingia hapa kunakuwa ni corridor ambayo ni corridor kama unaiona hapa, corridor ambayo hapa kutakuwa hapa ni chooni. Ehe, ni choo ambacho kitaingia hapa, lakini hapa pia kutakuwa mlango wa chumbani. Na kama unaona chumbani hapa tayari madirisha tayari sehemu wakata tofali ziliisha. Kwa ina maana hapa pia alikuwa anaendelea kukata dirisha, lakini tofali ziliisha. Kwa hiyo tuendelee kusupport hii familia kana kwamba tu mpaka pale ambapo tutakapofikia tutaweza kuikamilisha hii nyumba, kuikabidhi kwa mwenyewe. Na nimepata tofali, kunahitajika hapa tofali 300. Na tofali ambazo zinahitajika tofali 300, simenti, mifuko ya simenti 8, na zile juu nondo kunahitajika nondo 4 kwa ajili ya kufunga tu kule juu. Kwa ina maana hapa tukipiga mahesabu mifuko 8 ya kumalizia hapa, nondo kokoto ziko zile pale, kwa nondo zinatakiwa 4 na tofali 300. Mpaka sasa hivi tuna hela ya tofali 150. Mpaka sasa hivi tuna hela ya tofali 150. Kwa hiyo bado tofali nyingine 150. Kuna tofali kufika mpaka huko ni 1200. Utakuwa na miundombinu ni marefu, mabonde na milima mingi, afu barabara yote imeharibika. Inaoleta huko ni pikipiki wala si gari. Pikipiki ndio zinaleta hizo tofali. Hizo tofali za kwanza 400 zililetwa na pikipiki. Kwa hiyo zilikuwa pikipiki tatu zinasombelea hizo tofali mpaka zikafika tofali 400. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuendelea kuisupport hii familia. Tumeanza nayo pamoja, basi tumalize nayo pia pamoja. Tumeamua kujenga chumba kimoja na sebule ili mradi tu turahisishe maisha yawe kidogo rahisi. Tusiingie kwenye ujenzi mkubwa wa vyumba vingi tukashindwa kumaliza mbeleni. Lakini pia nikutoe nje, kwa nje huku tulipo kuonesha maeneo mazuri yamekaa vizuri, na mama yupo hapa. Taongea na mama hapa ambaye naye anasimamia, ndo mama mlengwa mwenyewe, Mama Zawadi. Mama Zawadi, habari za kushinda?
Ah, mzuri.
Mzima.
Sio.
Na huko na mziwanda wangu.
Mm.
Pambana pambana na maisha.
Tunapambana na maisha.
Mafundi mwisho kuja lini?
Mafundi leo wana siku kama ya nne hawajaja.
Ya nne.
Mm.
Hawajatangia siku tulivyoondoka, si ndio?
Eh,
Kwa nasubiri tu kwa ajili ya tukuchangishe changishe waendelee na ujenzi, si ndio?
ni sawa.
Walikwambia idadi ya vitu ambavyo vinahitajika vya mwisho?
Waliniambia.
Walikwambia na nani ngapi? Matofali mangapi?
Wakaniambia tofali 300 pamoja na nondo, kinachotakiwa ndio hicho.
Kwa simenti hajakwambia?
Na mifuko ya simenti ndani imebakia mmoja, kwa hiyo inakuwa kama pale tusema kitu kama minne sijui.
Yako imekwambia. Minne. Mbona mimi ameniambia mifuko ya simenti 8?
Ah, sijajua hata ndo mafundi wenyewe.
Jumla.
Mimi nilijua kama ile ya mwanzo.
Ila kwanza.
Mm.
Wameniambia hiyo mifuko ya simenti 8 mpaka inafunga kule juu.
Juu pamoja na linta.
Pamoja na linta pamoja.
Eh,
Kwa sababu kumwagia pia zege, wameambiwa zege wanamwagia mifuko 3.
ni sawa. Ndani.
Ameniambia hivyo. Ndani mmoja. Na nyingine akija kupandishia huku, kufungulia fungulia huku itakuwa ni sawa.
Mm.
Sawa, hamna shida. Mifuko 8, mifuko nani ko nondo ziwe 4 na tofali 300. Hapa sasa tuna tofali 150, sawa?
Sawa.
Kwa ina maana hapa mimi sasa hivi natoka naenda kulipia pale tofali 150, watu wanaanza kusomba, sawa.
Sawa.
Kiwepo hapa tofali 150, tutaangalia kama tutapata tena mifuko ya simenti kidogo, hizi zianzie nazo huku tukisubiri mambo mengine yaendelee, sawa.
Ni sawa.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeonyesha maeneo yalivyo, eneo zima na ujenzi ulipofikia hapa mmeuona. Kwa hiyo tuongeze nguvu za michango. Sasa hivi na hela tofali 150 kwa bei ya 1200 ambayo iko hapa ndo nayo ambao watu wamechanga changa, wananiambia Fabi, hii sasa hivi ukiwa kwenye 1000, 2000, 3000 wote walichanga. Kwa hiyo tuongeze nguvu ya michango, tofali kunahitajika tofali 300. Kwa tofali 300 tukimaliza hapa kila kitu nahisi kitakuwa sawa. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, na pia watoto wako hapo nyumbani. Hayupo. Wameondoka wote. Wameenda shule. Hawajarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo uko peke yako. Kwa nini upendage kushinda nyumbani?
Unakaa kwa majirani sana.
Hamna, ni leo tu niko hapo.
Na mbona simu yako mara nyingi haupatikani nikikupigia?
Jana nilitoka mama.
Leo nimekupigia upatikani.
Labda mtandao tuseme. Simu iko hewani mbona muda wote naye mkononi.
Sawa, mtoto ameniangalia na jicho.
Sema alichoma sindano eh?
Sindano ya nini alichoma?
Sindano za kinga zile.
Leo ulimpeleka?
Nilipeleka jana.
Jana. Sawa, mtazamaji wa DTV, enda nami kupitia hapa pa DTV.
Za mapaja sio?
Mimi naitwa Fabian Isaka. Tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Watu wako wengi sana wanahitaji, wako wengi sana. Huku jamani ni mbali, sio tunatoka na majasho, ni mbali, tunapandisha mlima, lakini pia tuendelee kusupport watu wote ambao tunawaleta hapa kupitia DTV. Until the next time.